Kinachopanguswa vile vile na masikio wanasema yanapanguswa. Kwa hivyo kurowesha maji mkono ama kupitisha mkono ulioana na maji katika kiungo. Tumefahamiana? Warasu, nini maana ya kichwa kilichokusudiwa hapo kupanguzwa? Kichwa ni mambati shari, ni kuanzia zilipoota nywele. Kichwa hicho ni uso tulisema ni kuanzia mwanzo wa nywele mpaka chini ya kidevu, dhukhun. Ama rasu huwa mambatu shari, ni zilipoanzia kuota nywele almu'tadi za kawaida, min almuqaddam, mbele, min almuqaddam, min muqaddam ar-ra's, mbele ya kichwa. Tari fauka aljabha, fauka juu ya kipaji, juu ya kipaji, ila qafa ar-ra's, mpaka mwisho wa kichwa, ila qafa ras, hadha qafa ar-ras. Kwa hivyo hichi chote ni nini? Kichwa. Kidha kidha tare, na huku kidha kidha. Tumefahamiana vizuri eh? Na wanachuoni tusikilizane vizuri, wametofautiana. Wanachuoni wametofautiana katika kiwango kinachotosheleza kuosha nini ama kupangusa nini kichwa. Alulamau ikhtalafu, wanawachuoni wa ilmu ya dini fiqhi wametofautiana kiwango cha kutosheleza kupanguswa kichwa. Tumefahamiana vizuri eh? Ipo kauli wanasema la budda min mashi jamii ra'si. Wako wanaosema kwamba lazima kichwa kizima kifanyaje? Kipanguswe. Tusikilizane vizuri. Kichwa kizima kifanyaje? Kipanguswe. Namna kupangusa tutaelezana. Kwanza tunaelezea kauli za wanachuoni. Wako waliosema kichwa kizima kifanyaje? Kipanguswe. Tumefahamiana vizuri eh? Na kauli hii ama rai hii, kwa rai hii ya kusema kwamba kichwa kizima kifanyaje? Kipanguswe, amechukua rai hii katika wanachuoni wetu tari al-Allama al-Usuli Ibnu Baraka. Ibnu Baraka jina lake ni Sheikh al-Usuli al-Kabir Abu Muhammad Abdullah bin Muhammad bin Baraka al-Bahlawi. Yeye huyu kachukua rai ya kusema kichwa kizima kifanyaje? Kipanguswe, kikoshwe, kinapanguswa. Kinapanguswa. Viungo vya kuosha ni uso, mikono miwili, miguu. Uso, mikono miwili na nini? Miguu. Hiyo ndio inafanyaje? Inaoshwa. Kichwa kinapanguswa, masikio yanapanguswa, mdomoni, puani unasukutua. Tumefahamiana? Hiyo kauli ya moja. Kauli nyingine wanasema kwamba inatosheleza kupangusa baadhi ya kichwa. Inatosheleza kupangusa baadhi ya kichwa. Kama Mwenyezi Mungu anasema wamsahu biruusikum, hii be maana yake baadhi ya kichwa chenu, baadhi ya vichwa vyenu. Na wao wametoa dalili kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoipokea Ibnu Abbas. Hawa waliosema kwamba hii be wamsahu bi bimaana baadhi, bi bimaana baadhi, baadhi ya vichwa vyenu. Vile vile wametolea dalili hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoipokea Ibnu Abbas radhiallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam masaha bi ba'dhi ra'sihi fil udhu, amepangusa baadhi ya kichwa chake kwenye nini? Udhu. Alipangusa Mtume baadhi ya kichwa, yani baadhi, sio kichwa chote, katika nini? Udhu. Kwa hivyo kauli ya kwanza unapangusa kichwa chote. Kauli ya pili unapangusa baadhi ya kichwa, na dalili ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea nani? Ibnu Abbas, sahaba wa Mtume huyo Ibnu Abbas, jina lake ni Abdullah ibn Abbas. Abbas ni babake, Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam masaha bi ba'dhi ra'sihi, alipangusa baadhi ya kichwa chake katika udhu. Hadithi kaipokea nani? Rawahu Ar-Rabi'u, rawahu Ar-Rabi'u. Mwenye kitabu anasema wara'yu al-awwalu ahwatu, rai ya kwanza ni bora zaidi. Rai ya kwanza ni ipi? Ndo ipi rai ya kwanza?
Pangusa kichwa
Ewa, anasema hii rai ya kupangusa kichwa chote ndiyo iliyo bora zaidi, na ndani yake unakuwa umeshatoka katika khilafu za wana wa chuoni. Lakini anasema mwenye kupangusa baadhi ya kichwa chake, fayambaghi lahu, inampasikia alla yaktasira, asije akatoshelezeka tari kupangusa tu sehemu ndogo katika kichwa chake. Manake asije akapangusa hapa tu akasema ndio shapangusa. Ala alaqali apanguse afike sehemu hapa ala alaqali, sababu wako walosema kwamba robo ras, yani robo ya kichwa mtu apanguse. Wako walosema nusu ras, wengine wakasema thuluthu ras, wengine wakasema kichwa chote. Kwa hivyo mtu asije akatoshelezeka kupangusa hapa tu, ala alaqali sehemu hii robo ya kichwa au thuluthi ya kichwa amefanyaje? Ameipangusa. Tumefahamiana vizuri eh? Na namna ya kupangusa, unatia unachukua maji katika mikono yako, unaanza hivi. Kama unataka kupangusa kichwa chote, unafanya hivi mpaka mwisho huku, kisha unarejesha, sio hivi au sijui kadha. Unashila ma katika mikono yako, una tabda min manbati sha'r, zilipoanza kuotea nywele, ila qafa ras, mpaka mwisho wa kichwa huku. Tumefahamiana vizuri mpaka hapo eh? Namna ya kupangusa hivyo eh? Na kufundisheni mfanyie kazi mnapotia udhu. Mtu asipofanyia kazi akatia udhu anapotaka yeye, mimi jukumu langu limefanyaje? Limeshaondoka. Ni wewe sasa. Mimi sikukusomesha